Nakiona Mbeya Kwanza siwaoni kwenye picha ya msimu uliopita kulingana na mazingira yao. Wameondokewa na wachezaji, lakini pia nakumbuka ni timu ambayo unaweza ukasema pia hata pre-season yao ilikuwa haieleweki kwa upande wa Mbeya Kwanza.
Nakumbuka kuna moja ulizungumza na aliyekuwa kocha wao, eh?
Yes, Michael Mnyali.
Yes, alionekana kulalamika kuna baadhi ya vitu havikukaa sawa na uongozi, lakini mliufanya ulikuwa mjadala mkubwa sana kwenye kurasa.
Vitu vingi sana. Yes, kwenye kurasa ilikuwa. Yes.
Hawakuwa na pre-season kabisa.
Hawakuwa na pre-season, lakini pia imagine mwalimu ambaye ulikuwa naye umefanya naye vizuri, mmekubaliana yeye mwenyewe kwanza, kwa maelezo yake kipindi kama unakumbuka vizuri, alichokieleza ni kwamba hadi zimebakia nafikiri kama wiki 2 ndo wanamwambia atakuwa na timu, sijui unanielewa. Wakawasiliana naye akasuggest baadhi ya wachezaji na watu wengine, na wachezaji wale wakachukuliwa nafikiri kutoka Dar es Salaam kwenda pia hadi Mbeya, kwa maana kwamba kwenda mahala ambako timu ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasajili na vitu vingine kama hivyo. Alafu baada ya hapo ni kama wakamzimia simu fulani, unaona, yani mtu ambaye amependekeza wachezaji fulani akiwa anajua anaweza kuja kuwatumia kwa namna gani, akakatwa ghafla.
Yeah.
Lakini kutokea hapo pia nyuma kulikuwa na vuguvugu ambayo ilikuwa inatajwa kwamba hii ni timu ambayo ilikuwa inataka kuuzwa, unaona. Kwa hiyo mwenye timu alikuwa hajajiandaa kuwekeza kwenye timu wala alikuwa hajajiandaa na picha ya msimu unaofuata, akiwa anaamini kwamba nikiwekeza au nikifanya investment ya kusajili wachezaji sasa hivi nitakuwa kama napoteza kwa sababu nitaiuza hii timu. Dakika za mwisho deal ikashindikana, ikafikia hatua inaelezwa kwamba hadi uongozi wa timu ulikuwa unajaribu kuwasiliana nafikiri na watu wa bandari kwa ajili ya kuangalia kama kuna namna ambao wanaweza kupata usaidizi wa masuala ya kifedha kwa ajili ya kuiendesha timu.
Du.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo unaona walikuwa kwenye mazingira magumu ya namna gani. Sasa kwenye mazingira ya namna hiyo ni ngumu kutarajia timu kama hii ije kushindana tena kwenye msimu. Na tayari tumeshaanza kuona. Yaani huu mwanzo ambao tumeuona, mimi binafsi nafikiri natarajia kwenda kushuhudia pengine situation ambayo inaweza ikawa ni ngumu zaidi kwa upande wa Mbeya Kwanza kuliko kuiona wakiwa
Lakini wengine wanaweza wakaweka point of reference kwamba pengine kwa sababu wamecheza na timu bora sana. Yaani ukizungumza Mbeya City, by the way, ukizungumza
Mbeya City.
Songea.
Songea, ni timu kubwa yani kwenye msimu huu wamefanya kidogo maboresho mengi.
Lakini ukiwaweka hawa Songea, ukiwaweka Mbeya City, tukirejea na msimu uliopita hawa wote walikuwa chini ya Mbeya Kwanza. Mbeya City ameshika nafasi ya 6, hawa Songea United walikuwa kwa FGA walishika nafasi sio ya 9 sio ya 10.
Yeah. Ambao ndo walikuwa FGA, eh?
Walipambana kutoshuka.
Yeah.
Walipambana kutoshuka. Kwa hiyo kwa kuzingatia msimu uliopita, Mbeya Kwanza alikuwa ni bora zaidi kuliko Mbeya Kwanza alikuwa bora zaidi kuliko hata Mbeya City, kuliko hata hawa Songea United. Ni wao tu wenyewe wameanza vibaya kwa sababu hizo ambazo zinaelezwa wazi za masuala ya uwekezaji, masuala ya wachezaji wengine kuondoka, mwalimu kuondoka pia na yeye kama amewachia laana fulani kwamba nyie mlikuwa
Dimbani. Dimbani.